Mimi kwanza nitake tu kukupatia imani juu ya viongozi wa Pwani. Sisi nataka utushike ukijua sisi ni wenzako sasa, ni wenzako 2027, ni wenzako kwenda mbele. Hilo ni jambo la kwanza. Ikiwa pengine labda ulikuwa unatushika lakini una wasiwasi, unaona labda sisi tutageuka, sisi hatugeuki, sisi hatubanduki, kuzama na kuzuka, kupata kukosa, sisi tumeamua tutasimama na viongozi wetu Ali Hassan Joho, Mvurya, Kingi na wengine nyuma yako. Na ni kwa sababu umetuonesha hisani. Hisani, yani you have shown some goodwill to our people.
Marais tumewaona. Sisi kupata ilani fupi, kuweza kukaa na wewe in a relaxed environment, inaonyesha upendo na unyenyekevu katika uongozi wako. Na sisi kama Pwani, sisi mawaziri wawili hapa, pamoja na Spika Kingi, tunashirikiana na hawa viongozi wote na tutaendelea kushirikiana, tukuunge mkono. Mambo ya 27 hiyo sisi Kwale tunasema ni tolwa.
Siku zote huwa na pande mbili, vuta ni kuvute, na ni kwa mara ya kwanza wameshikana vizuri sana, very very solidly, na I feel very encouraged kwa sababu they are issues driven, they are issues oriented. When they sit, they discuss issues that affect the people they lead. So Your Excellency, I want to assure you of our utmost support. Sisi tutafanya kazi ile ambayo umetupatia to better the lives and to unite the people so that we all can prosper.
Sasa tuachie huyu rais atuambie twende right na twende right. Akisema twende left, twende left. Kama watu wa pwani, ili tukae katika hiyo serikali, hii serikali na hiyo inayokuja, tukae hapo ndani. Ile maneno watu wanataka wanapata kwingine kwa sababu wako kwa serikali, sisi tupate. Na hiyo ndio tutakuwa tumemaliza ile shida tuko nayo pwani.